Rafiki ukienda kwa Mwokozi, yeye atakupokea
Kwaya ya watoto, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Wakati huu tutaingia kwenye utambulisho mfupi, na tunavyofahamu wiki hii ya PCM inawahusu sana wanafunzi wa vyuo vya kati na vyuo vya juu, na hivyo safu ya wahudumu leo inaongozwa na watu kutoka TUCASA ATC. Lakini mkiangalia washiriki wengi na wanatukasa wengi hawapo, wameelekea kwenye huduma ya matendo ya huruma. Kama tunavyofahamu, wiki hii inaambatana na matendo ya huruma, kwa hiyo wanatukasa wengine wako huko. Kwaya iliyotoka hapa ni kwaya ya watoto Sakina, na hivyo tunavyoendelea kuongea, aliyekwisha kutuhudumia kwa ombi na fungu kuu anaitwa Tom Muganda. Naomba usimame uwasalimie washiriki. Pia aliyekwisha kuhudumu kwenye somo la sadaka anaitwa Madam Sofia Nguve. Atakayetuhudumia kwenye somo la watoto huyo si mwingine ni Blaza Joshua Bisaka. Karibu wasalimie washiriki. Na wa mwisho ambaye atatuhudumia kwenye somo la mahubiri makuu huyo si mwingine ni PrayGod, atasimama kwa wakati wake. Na mimi niliyekuwa mwenyekiti kwa muda siku ya leo naitwa Christopher Sagala, na Mungu awabariki. Lakini waliotuhudumia kwenye sadaka, mashemasi, naomba tu msimame kwa pamoja muwapungie washiriki. Asante, Mungu awabariki. Blasi Brother Joshua, karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Watoto, watoto, leo nafurahi kuwahudumia. Sasa kwa sababu muda wetu pia ni mfupi, tutajifunza vitu vichache. Fungu letu linatoka katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 16. Tutaimba eh? Fungu letu linatoka katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 16. Nani ambaye amepata hapo atusomee watoto wazuri? Si tuna Biblia? Aliyepata? Aliyepata? Hakuna aliyepata eh? Yes, karibu.
Tazama, nimekuchorea katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima.
Somo la leo linasema mimi ni wa thamani. Sema mimi ni wa thamani. Sema mimi ni wa thamani. Tutakalili wote fungu. Fungu linasemaje? Tazama, tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Kuta zako ziko mbele zangu daima. Mungu anatufahamu. Mungu anafanyeje? Anatufahamu. Yaani ni furaha kiasi gani namna Mungu anapotuthamini kiasi cha kwamba anatufahamu. Ili fungu ukilisoma vizuri lina maana ya kwamba katika mikono yake ameandika kila jina, kila nini? Jina. Yaani anamfahamu Tamari. Tamari anakufahamu vizuri, anamfahamu Bernice, anamfahamu mwingine Ben, kila mmoja hapa anamfahamu, hata wazazi wetu kule na wengine waliokaa huku anawafanyeje? Anawafahamu.
Lakini nikawa nimekuja na kitu kingine ambacho nilitamani pia tujifunze, ya kwamba tunafahamu katika kitabu cha Marko 10:14 inasemaje? Marko 10:14. Nani ambaye anaweza akakalili? Naweza nikampa zawadi hapa sasa hivi bila kuigilizia kwenye simu. Marko 10:14. Basi kumbe hayuko ambaye anatamani kuwa na zawadi. Inasema, waacheni watoto wadogo waje wapi? Wala msifanyeje? Kwa maana hapana, kwa maana hapana, kwa maana walio mfano wa hawa ufalme wa Mungu ni wao. Sasa tunaenda kujifunza kitu kingine. Kitu kingine tunaenda kujifunza cha kwamba Mungu pia anatamani sisi anasema kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu. So unaona jinsi gani ulivyo thamani kwa Mungu eh? Halo, unaona jinsi gani ulivyo thamani kwa Mungu eh? Yes, kiasi cha kwamba akiona kuna watu wanakuzuia zuia usiende kwake, yeye anasema waacheni watoto wadogo waje fanyeje? Waje kwangu. Lakini unajua ni kwa nini Mungu anatufanya sisi kuwa wa thamani? Nani ambaye anaweza akani? Najua sisi ni najua nyewe ni majinians, mna vitu vingi kichwani. Eti unajua kwa nini Mungu anasema acheni watoto wadogo waje kwangu? Kuna mmoja anaweza akaniambia? Yes, karibu. Anaogopa. Mwingine hayupo. Ni kwa sababu Mungu anapenda namna ambavyo sisi ni niliuliza Kiswahili chake, ila sisi ni wepesi. Sisi ni nini? Ni wepesi. Simplicity. Kiswahili chake ni wepesi eh? Yes. Lakini pia anapenda namna ambavyo sisi tuko innocent. Sasa Kiswahili cha innocent sijakipata vizuri. Praise God. Kiswahili cha innocent yani kukosa hatia. Anatuona ni kiasi gani ambacho sisi watoto wadogo tulivyo, ambapo mbele zake hatuna nini? Hatia. Sio kwamba hatuna dhambi, lakini hatuna nini? Hatia. Lakini mwisho, unajua Yesu naye alizaliwa eh? Wangapi wanajua Yesu alizaliwa? Yes. Yesu alifanyeje? Alizaliwa. Alivyozaliwa alipelekwa hekaluni. Alipopeleka hekaluni, kwa kipindi kile kulikuwa na utamaduni kama huu huu, walikuwa wakiombea watoto wadogo. Mnakumbuka hicho kisa? Wakamwombea Yesu, mtoto Yesu hadi akakua. Na ndio maana alipoona watu wanamzuia, wanazuia watoto wadogo, wakasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msifanyeje, msiwazuie. Watoto wadogo mpaka sasa hivi tuna uhakikisho wa kwenda mbinguni kwa sababu Mungu amesema waache waje kwangu. Mwisho, Mungu anakuthamini kuliko vitu vyote. Yaani Mungu anakuthamini. Marafiki wanapokuwa wamekuchokoza, wamekukera, wamekubana, unajipiga moyo, unasema Mungu anafanyeje? Ananithamini. Lakini pia unapojihisi mpweke, wangapi wanajihisi wapweke? Wangapi wanajihisi wapweke? Aha, Mungu anatupatia farijiko, anasema wewe kwangu ni wa thamani. Ahadi ya Mungu katika maisha yetu ni kwamba sisi ni watoto wa ushindi. Sisi ni watoto wa nini? Wa ushindi. Kwa sababu ya muda nitamani tuimbe, lakini kwa sababu ya muda tutaimba siku nyingine. Naam? Anatamani tuimbe. Siku nyingine tutaimba. Ningetamani Elda Matiko uje uwakabidhi watoto wa baba mikononi mwa Mungu kwa kuwa ni wametambua ni wa thamani.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa somo zuri tulilolipata sisi watoto, kwamba unatuthamini na umeahidi ufalme wa mbinguni ni wa kwetu. Tukuze katika njia yako, tukikupendeza wewe na wanadamu. Tumia wazazi uliotupatia hapa duniani kutulea katika maadili mema, ukitufanya kuwa wa kwako milele hata milele. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Yesu. Amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Kuna jambo moja huwa linanifurahisha sana, na hilo jambo ni huwa ni kusimama mahali kama hapa nikishiriki neno la Mungu na watu wa Mungu. Kwa kweli sijui, lakini kila nikisimama popote pale, jambo la kwanza ambalo huwa linanitokea ni kwamba tabasamu huwa linakuja. Inawezekana labda niliumbwa tu kuwa hapa. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia uhai. Tunamshukuru Mungu kwa fursa za thamani ambazo ametupa katika maisha yetu. Ni jambo moja kubarikiwa na ni jambo jingine kutambua kwamba umebarikiwa na kumrudishia shukrani Mungu. Ziko nyakati ambazo Mungu anatutendea mambo makubwa kwenye maisha yetu, lakini kwa sababu hatuna muda wa kutulia na kutafakari kumshukuru Mungu, hatutambui huo ukuu wa Mungu. Kwa sabato ya leo tuitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo ametutendea. Wiki hii ilikuwa ni wiki ya PCM na mwenyekiti alitupatia salamu hapa ya iliyokuwa inatumika juma zima, ni ya Kiingereza na mimi sitaki kuirudia ituchanganye. Ila tu tutapata picha kidogo PCM ni nini. PCM ni kifupi cha Public Campus Ministry, yani utume katika kampasi za umma, utume katika taasisi za elimu za umma. Ni idara ambayo ipo chini, department ambayo ipo chini ya idara ya vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na inafanya kazi kubwa sana katika malezi ya vijana wanapokuwa vyuoni. Vijana wanajikuta wakiwa na familia mbali na nyumbani, mahali ambapo wanaweza wakasikilizwa, wakahudumiwa. Na kwa kweli kabisa, kanisa la Sakina ni kati ya makanisa ambayo idara hii inafanya kazi vizuri Na kwa uaminifu, na hata viongozi wa TUCASA wanaweza kulishuhudia hilo. Kwa hiyo watu wa Mungu mbarikiwe sana. TUCASA ni sehemu ya kanisa. Wanahitaji uongozi, wanahitaji malezi kutoka kanisani, lakini pia wanahitaji kutumika ndani ya kanisa. Ni hasara kubwa sana kuwa na vijana ambao wanaweza kutumika alafu watumike. Inabidi tukushangae. Yaani Elder Ujuku wanapenda kutuita Gen Z. Unakuwaje na Gen Z halafu umewaacha acha tu? Hawana cha kufanya. Give them something to do. Na tunashukuru kwa sababu kanisa hili ni la mfano katika kutenda hayo. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kuwashukuru kwa fursa ambazo mmekuwa mkitupatia kutumika ndani ya kanisa, kwa sababu ni fursa za msingi sana. Sasa tusiende sana huko kwenye mazungumzo mengi mengi sana. Tuingie katika somo la siku ya leo. Somo la siku ya leo linasema the day you find out why. Bahati mbaya sana huwa sina uwezo wa kuandaa masomo yaliyoandikwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo tutatembea nalo hivyo, tuchukuliane tu hivyo. Litakuwa lina Kiingereza, lakini mimi nitazungumza kwa Kiswahili. Na mahali pachache sana, padogo sana ambapo patahitaji nizungumze Kiingereza, Brother Machibya yuko tayari kutusaidia kwa hilo. Kwa hiyo Mungu ni mwema. The day you find out why. The day you find out why. Is this thing working? Okay. Sasa kwa sababu haifanyi kazi, Sengerema utanisaidia. Okay, it is working. Basi mbarikiwe. The day you find out why. Yako working again. Katika maisha ya wanadamu, katika uwepo wa wanadamu duniani, tangu wanadamu walipoanza kuchimba mambo kwa kujiuliza maswali mengi, wanadamu wamejiuliza maswali ya aina nyingi. Maswali ambayo yanahitaji ufumbuzi, huenda ufumbuzi wa kisayansi, ufumbuzi wa kifalsafa au ufumbuzi wa namna yoyote ile. Lakini wanadamu wamekuwa wakijiuliza maswali. Na kwa kweli ni vyema kwamba mwanadamu ajiulize maswali. Na nikwambie tu, kama katika maisha yako hauna nafasi ya kutulia na kujiuliza maswali magumu, kuna tatizo. Kwa sababu Mungu hakutuumba kuwa viumbe wa kukubaliana na kila kitu kama kilivyo. Na ndio maana anasema haya, njoni tufanye nini? Tusemezane. Kwa sababu Mungu anataka tutumie akili. Kwa hiyo kutumia akili katika kujiuliza maswali ni jambo ambalo Mungu ametuumbia. Na maswali haya yamekuwa yakileta changamoto wakati mwingine, lakini yamekuwa pia yakitatuliwa yanaleta ufumbuzi mkubwa. Na kati ya maswali makubwa ambayo yameulizwa sana ni ultimate purpose of life. Kusudi kuu la maisha. Na wiki hii niliamua kutumia muda wangu kidogo kujaribu kutambua na kuelewa jamii yetu inaelewa nini kuhusu kusudi kuu la maisha. Wako watu ambao huenda walikutana na survey niliyokuwa naifanya, na wabarikiwe waliojibu, kwa sababu pia tunaitumia siku ya leo, kwa hiyo wabarikiwe sana. Lakini wale pia ambao walishare wabarikiwe. The ultimate purpose of life, kusudi kuu la maisha ni nini? Ha? Kwa nini tunaishi hasa hasa katika ulimwengu huu wenye dhambi? Why? Kwa nini? Kwa sababu haya mambo hayawezi kuwa yametokea tu hivi hivi. Okay, hii pointer ina shida, lakini tutaenda nayo. Maswali hayo ni kama, kwa nini niko hapa? Why am I here? Kwa nini ushaika ukajiuliza kwamba kwa nini uko hapa? Kuna siku moja niliuliza swali hapa kanisani, ilikuwa shule ya Sabato, nikauliza kwa nini mmekuja kanisani? Labda hata saa hizi nikuulize kwa nini umekuja kanisani? Why? Yaani na hili baridi linapiga, lakini umetoka hivyo hivyo, umetembea, umekuja kanisani. Kwa nini?
Ushawahi kujiuliza maswali kama hayo? Kwa nini sasa tuachane na kuwepo kanisani? Kwa nini tuko hapa duniani? Lakini ninaishi kwa ajili ya nini? Ninaishi kwa ajili ya nini? Nitatengeneza impact gani katika maisha yangu? Haya ni maswali ambayo ukiyatazama ni kama maswali madogo, lakini ukweli ni kwamba ni kati ya maswali ambayo yasipojibiwa yamepelekea watu wengi kupoteza kusudi la maisha. Yamepelekea watu wengi hususan vijana kuchezea maisha katika namna ambayo haipaswi yaende namna hiyo. Unakutana na mtu ni mlevi, mtu ameloea katika madawa ya kulevya, lakini ukichimba unagundua ni kwamba hajui kwa nini anaishi. Na kwa hiyo haoni uthamani wa kuishi kwake. Kuishi au kutokuishi ni sawa tu, after all si wote tunakufa. Ha? Kwamba hata nisipokufa leo, hata nisipokufa kwa kansa ya ini kwa sababu ya ulevi nitakufa, si ndio? Hata nisipokufa kwa HIV nitakufa tu, nitagongwa barabarani. Kwa hiyo kufa ni kufa, kwake maisha hayana thamani. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu haya maswali hayajapatiwa majibu. Na kwa hiyo siku ya leo tutajaribu kidogo kupata majibu ya haya. Na ndio maana somo letu linasema the day you find out why, siku ambayo utatambua kwa nini, siku ambayo utatambua kwa nini. Na kwa hiyo wanadamu katika zama zote wamejaribu kuzungumzia hili swala la kusudi kuu la maisha kwa mtazamo wao. Kuna wanafalsafa wametazama mtazamo wao, kuna wanasayansi nao wamesema mtazamo wao, kuna wanathiolojia wamesema mtazamo wao, lakini final say tutaangalia pia hicho nilichokitambua kwenye survey niliyofanya wiki hii. Jamii inatambuaje kusudi la maisha? Huyo mtu anaitwa Socrates, ile image pale. Yeye alisema hivi, huu ni mtazamo wa wanafalsafa kwamba kusudi kuu la maisha ni, anasema the unexamined life is not worthy living.
Maisha yasiyochunguzwa hayastahili kuishiwa.
Yaani kwamba kama hujakaa ukajichunguza ukajua kwa nini unaishi, haustahili kuishi. Huo ni mtazamo wake. Sija conclude hivyo. Huo ni mtazamo wake. Lakini Frederick anasema he who has a why to live can be almost anyhow.
Yeye aliye na kwa nini anaishi anaweza kukabiliana na vyovyote itakavyokuwa.
Yaani mtu anayejua kwa nini anaishi, ije dhoruba, ije tufani, atakabiliana nayo kwa sababu anajua kusudi la kufanya nini? La kuishi. Mtu mmoja akasema if you don't have anything to stand for, you can fall for anything. Yaani kama huna chochote cha kusimamia, unaweza ukaanguka kwa sababu ya chochote. Hivyo ndivyo ambavyo wanafalsafa wanaona. Lakini mwingine anasema man is nothing else but what he makes of himself.
Mtu si kitu kingine chochote ila kile anavyojifanya mwenyewe.
Huo ni mtazamo wa wanafalsafa. Mtazamo wa wanafalsafa. Mtazamo wa wanasayansi. Huyu anayeonekana hapo ni mwanasayansi maarufu sana, anafahamika, Einstein. Mtazamo wa wanasayansi. Na Einstein anasemaje? Anasema only a life lived for others is a life worthwhile.
Maisha yaliyoishiwa kwa ajili ya wengine ndiyo yenye maana.
Yaani kwamba kama unaishi maisha ambayo hayo maisha haya impact kwa namna yoyote ile watu wengine, hayo maisha hayana thamani. Mwingine anasema we are a way for the cosmos to know itself. Mwingine anasema the meaning of life is not something imposed from outside. Huo ni mtazamo wa wanasayansi. Lakini kuna mtazamo wa wanasanaa. Wanasanaa, na hapa ndipo ambapo pia kichwa cha somo letu kinatokea. Na kwa hiyo tutasoma tu hii ya Mark Twain. Anasema the two most important days in your life are the day you are born and the day you find out why.
Siku mbili za muhimu zaidi maishani mwako ni siku uliozaliwa na siku uliotambua kwa nini.
Kwa hiyo kuzaliwa na kutokujua kwa nini umezaliwa kunafanya usiwe umekutana na siku mbili za muhimu katika maisha yako.
Kwa sababu siku utakapotambua kwa nini umezaliwa ndio siku utakayoanza kuishi maisha yenye maana, kwa sababu unajua ni njia gani unaenda. Unless otherwise unazunguka zunguka. The day you find out why. The day you find out why. Lakini tuna mtazamo wa wanatheolojia. Yule mtu pale anaitwa John Nevins Andrews, mmoja wa founders wa kanisa la Adventista wa Sabato. Wa kwanza pale anasema, you have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you.
Umetuumba kwa ajili yako mwenyewe, ee Bwana, na mioyo yetu haipumziki mpaka itakapopumzika kwako.
Sasa kuanzia hapa, achana na ile mitazamo mingine tulikuwa tunaangalia mitazamo ya watu wa duniani. Kuanzia hapa tunaanza kuelekea kwenye somo sasa, kwamba umetuumba kwa ajili yako e Bwana, na mioyo yetu haiwezi kupata amani mpaka imepata pumziko ndani yako. The purpose of your life is far greater than your own personal fulfillment, your peace of mind, or even your happiness. And I like that. Nataka tukazie hapo. Kusudi kuu la maisha yako ni kubwa kuliko kutimiza mahitaji yako. Ni kubwa kuliko amani ya akili yako. Do you understand that? Kuna wakati ambapo kusudi la maisha yako litaondoa amani ya akili yako, lakini ndio kusudi la maisha yako. Tutaelewa huko mbele. Itaondoa hata furaha yako wakati mwingine, lakini ndio kusudi la maisha yako. Halafu huyu mwingine anasema the ultimate purpose of life is union with God. Kusudi kuu la maisha ni muunganiko na Mungu, kuungana na Mungu. Tutaona hapo mbele. A life not lived for others ni kama ile tumekutana nayo kule kwa Einstein, huyo ni Mother Teresa. Anasema C.S. Lewis, mmoja wa wainjilisti wakubwa Marekani miaka ya 1930, anasema you are made for something better than this world.
Uliumbwa kwa kitu kikubwa zaidi ya ulimwengu huu.
Yaani ni kama hapa ulimwenguni upo katika session fulani ambayo you have to go through it, kwa sababu kusudi la kuwepo kwako ni kubwa kuliko ulimwengu. Huo ni mtazamo wa wanathiolojia. Mtazamo wa jamii yetu. Haya ndio majibu ambayo tuliyapata kwenye survey ya wiki iliyopita. Okay. This thing is not working again. Anyway, kuna ambazo nilitaka tuzisome hapo juu lakini tutazisoma hizi hizi. Okay. Anasema kuishi kutimiza kile Mungu, kusudi la maisha. Hivi ndivyo ambavyo jamii yetu inafikiria. Swali lililokuwa linaulizwa ambalo hawa walijibu ni kwamba unadhani kusudi kuu la maisha ni nini? Na hawa walisema hivi, kuishi kutimiza kile Mungu ameweka ndani ya mtu. Kila mtu anacho kitu ndani yake. Huenda ni kuimba, kufundisha, kusimamia miradi na kuendelea. Huo ni mtazamo wake. Lakini huu mwingine anasema according to the Bible, the overarching purpose of life is to glorify God and enjoy him forever, which includes seeking him, living in accordance with his will, and reflecting his character. This purpose is fulfilled through relationship with God, which involves worship, fellowship na mengine ambayo ameyasema hapo. Lakini wako waliosema ni kukua, kujifunza, kusudi la maisha ni kumjua Mungu na kumfurahia. Lakini kuna huyu alinifurahisha, anasema kusudi la maisha ni kuijaza nchi. Anyway, very possible. Mwingine anasema kusudi la maisha ni kutangaza wema wa Mungu katika maisha yangu, na mtazamo wa namna hiyo. Kinamna fulani ni kama research yangu ilikuwa biased, inawezekana psyche ya watu wangu wengi wamerevolve kwenye mtazamo wa kidini. Hatukupata sana mtazamo wa watu ambao sio watu wa kidini. Lakini hivi ndivyo ambavyo jamii yetu inafikiria kuhusu kusudi la maisha. Sasa tuingie katika mtazamo wa neno la Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Saa imewadia, unataka kuzungumza nasi watoto wako, nasi tunakuja mbele yako. Tunaomba Baba ututakase, utusaidie kuelewa yaliyo mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amina. Mwaka 1890 anazaliwa mtu mmoja maarufu sana, ambaye umaarufu wake umeenea kutoka Amerika mpaka mabara mengine yote duniani.
Mtu huyu anazaliwa katika familia ambayo uwezo wa kujimudu ni mdogo, na kwa sababu hiyo maisha yake yanakuwa duni na kufanya mambo yawe mabaya zaidi. Baba yake anafariki akiwa na miaka 6. Kwa hiyo anapoteza kabisa direction ya maisha, na ana wadogo zake ambao anatakiwa awahudumie. Kwa hiyo ikabidi aachane na mambo ya shule, aamue kubaki akimsaidia mama kutunza watoto, wakati mama akihangaika kuihudumia familia. Maisha yalienda namna hiyo, hakupata elimu, kwa hiyo mambo yake yalikuwa ni magumu. Akafanya kazi ya ukondakta, akafanya kazi kama shamba boy, akafanya kazi nyingi ndogo ndogo hapa na pale, maisha hayakuonekana kufanikiwa. Lakini huyu kijana alikuwa ana skills za mapishi. Hello? Hello? Backbenchers, tunapatana? Huyu kijana alikuwa na skills za mapishi. Na skills hizi ziliendelea kukua kwa sababu ndiye aliyekuwa anabaki nyumbani kuhudumia familia na namna hiyo. Kwa hiyo akiwa kama kijana kondakta wa treni, akagundua kwamba watu wana mahitaji ya chakula kila wanaposhuka kwenye vituo fulani. Akaamua kuanzisha mgahawa. Akatengeneza recipe, kwa Kiswahili ni nini? Akatengeneza pishi fulani la kuku ambalo ni pishi zuri sana lililopendwa na watu. Akachanganya mimea takriban 11. Akatengeneza pishi la kuku la kueleweka. Watu wakapenda kuku wake. Ikawa watu wakishuka kwenye kile kituo ni lazima wakale kuku. Wakishuka kwenye lazima wakale kuku pale. Akaona walau maisha yameanza kufunguka, walau pesa inakuja. Akaona huenda hili ndilo kusudi la mimi kuishi. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, pale ambapo palikuwa na mgahawa wake, reli ilitakiwa kupita pale. Kwa hiyo mgahawa ukabomolewa. Akatoka mahali ambapo alikuwa ameanza kujikusanya, akashuka chini kabisa, akaenda kwenye sifuri. Maisha yakawa magumu tena. Miaka imesonga, miaka ambayo angekuwa na nguvu nyingi imeisha, miaka ya kupambana, miaka mizuri imeisha. Sasa ana miaka 65. Akiwa na miaka 65 amestaafu, ana dola 105. Dola 105 kwa sasa ni kama laki mbili point something hapo. Dola 105. Hana pesa. Hana pesa kusema mgongo cha maana kwa sababu amestaafu, hapana. Lakini umri umeenda, hana nguvu. Tungetegemea akate tamaa, si ndio? Lakini huyu mtu anaamua kurejea kwenye mapishi. Anaamua kurejea kwenye mapishi. Na ndipo anaanzisha mgahawa pale Kentucky. Anarudisha pishi lake. Anaanza kupita mgahawa kwa mgahawa, anawapelekea pishi lake, ana introduce idea yake ya biashara. Akazunguka kwa takribani watu wasiopungua 500. Idea yake inakataliwa, mzee wa miaka 65. Lakini hatimaye anafika kwenye mgahawa mmoja, wanakubali. Na wanapoanza kutumia lile pishi lake, wateja wanakuwa wengi, biashara inakuwa. Akiwa na miaka 65, kati alifariki akiwa na miaka 90, kati ya miaka 65 mpaka miaka 90 alikuwa ameshakuwa bilionea. Bilionea uzeeni. Sijui ningeita hivyo somo langu. Bilionea uzeeni. This is Colonel Sanders, mwanzilishi wa migahawa mikubwa ambayo ipo mpaka Afrika, hata Arusha hapa umeletwa mwaka jana nadhani, KFC. Unaweza ukaisikiliza hii hadithi ukaona huenda alikuwa hajagundua kusudi la maisha yake. Huenda alichelewa kugundua kusudi la maisha yake. Huenda kusudi la maisha yake ilikuwa ni kufanya biashara ya mapishi. Angejua mapema labda angefanikiwa. Lakini tu nikwambie ukweli, as good as it may sound, that is not the purpose of life. Viko visa vingi. Kusudi la maisha ni nini basi? Kama kusudi la maisha sio kufanikiwa kibiashara, kama kusudi la maisha sio kufanikiwa kitaaluma, kama kusudi la maisha sio kufanikiwa kifamilia, kusudi la maisha ni nini basi? Na Biblia inasema nini kuhusu kusudi la maisha? Biblia inasema nini kuhusu kusudi la maisha? Oh, this thing.
Ikinigomea mnisaidie kupeleka mbele hapo. Kusudi la maisha, kusudi halisi la maisha. Mungu alipomuumba mwanadamu palikuwa na kusudi la maisha. Sasa kuna mitazamo miwili ambayo watu wanabishana. Unajua wanataaluma wanapenda kubishana. Sasa kuna mitazamo miwili ya watu ambao wanapishana kuhusiana na kusudi. Neno lenyewe kusudi. Tuanze hapo kwanza. Kwenye neno lenyewe kusudi. Neno kusudi kwa Kiingereza ndio linaitwa purpose, the purpose of life. Na neno purpose linatokana na neno la Kifaransa ambalo linatamkwa hivyo hivyo purpose. Lakini hili neno la Kifaransa na lenyewe limetoka kwenye neno la Kilatini linaloitwa propositum. Propositum maana yake ni intention. Sasa watu wanabishana, wanafanya majadiliano mengi kwamba hivi ni nini kinatangulia kati ya kusudi au mtu. Halo? Na mimi nawauliza, nini kinatangulia? Ni kusudi au ni mtu? Kinatangulia kusudi. Good. Nini kinatangulia? Ni mjadala ambao ni mzito. Ni nini kinatangulia? Ni mtu, ni kusudi? Huku tuna mtu, si ndio? Ni kama ule mjadala wa kuku na yai, nani alitangulia, si ndio? Sasa watu wanaosema kwamba kusudi linatangulia ni watu ambao wana msimamo unaitwa essentialism. Essentialism ni kusema kwamba ni kama watu wa architecture wanavyosema kuna kutengeneza space afu uipatie majukumu, halafu kuna kutengeneza majukumu ndio uyapatie space. Sasa watu wa essentialism wanachosema ni kwamba there is an essence, kunatokea uhitaji, si ndio? Halafu kukitokea uhitaji ndio anakuja mtu kukava nini? Essentialism. Halafu kuna watu wanasimama kwenye msimamo unaitwa existentialism. Yaani ana exist kwanza mtu, kina exist kwanza kitu, halafu ndipo kusudi linafuata baada ya nini? Ya existence. Halo, tuko pamoja? Nisamee, leo tutakuwa na ubiri, lakini ubiri lenyewe linaenda hivi, ndio tunaenda. Sasa mtazamo wa kibiblia una base kwenye essentialism, kwamba kusudi linatangulia halafu ndio mtu anafanya nini? Halo? Lakini uko mtazamo mwingine ambao unachukuliwa na watu wengi kwamba anatangulia mtu halafu ndio kusudi linafuata. Hasara ya huu mtazamo wa kwamba anatangulia mtu ndio kusudi linafuata ni mtazamo ambao unakatisha tamaa mara nyingi katika maisha. Kwa sababu inatakiwa mtu aexist kwanza, halafu ndio aanze kujitafuta, hivi mimi, kwani mimi imekuwaje? Kwani kwa hiyo kuna uwezekano kwenye huu msimamo, kuna uwezekano mtu akafa pasipo kujua kusudi lake. Na hivyo inakatisha tamaa. Mtu mwingine anafikia sehemu anasema, kwani mimi kusudi langu ni nini sasa? Why do I exist? Si ni bora tu nife. Lakini mtazamo ambao ndio ninakuhubiria siku ya leo, mtazamo wa essentialism ni mtazamo wenye matumaini. Ni mtazamo wenye matumaini kwa nini? Kwa sababu upo, kwa sababu ambalo tayari lipo. Hello? Yaani una exist kwa sababu ambayo tayari ipo na ni wazi kabisa. Kwa hiyo kuna tumaini. Haupo kwa bahati mbaya, haupo ili utafute kusudi lako. Kusudi lipo tayari na wewe unaishi ili uliishi hilo kusudi. Hello? That is what we are going to learn today. Na ndio maana mwanzo kabisa, originally, wakati Mungu anamuumba mwanadamu alikuwa na makusudi yake. Na kusudi la kwanza, kwa sababu muda ni mchache alafu somo lina content kubwa, tunaweza tusiwe tunasoma haya mafungu. Ninatamani kufika saa 6:30 tumemaliza. Tunaweza tusiwe tunasoma haya mafungu, kwa hiyo you will have your time of reading. Mwanzo kabisa Mungu alitengeneza kusudi, na kusudi alilolitengeneza la kwanza ni hili, to represent him on earth. Utasoma Mwanzo 1:26 mpaka 27, anasema na tumfanye. Halo, mtu tayari yupo? Halo? Anasema na tumfanye kwa mfano, halafu anasema akafanya nini? Kusudi. Mungu anamuumba mtu kwa sababu Mungu anataka mtawala wa dunia.
Dunia ipo lakini haina mtawala. Samaki, mimea vimeshaumbwa. Wanyama wa konde na mimea kondeni tayari vipo. Nani anavitawala? Mungu anasema kuna hitaji la mtu. Mungu anamuumba mwanadamu kwanza kumwakilisha Mungu duniani. Na kumbuka, angalia nilichokisema, the original purpose of life. Tutarudi hapa tukiwa tunamalizia kabisa somo. Mungu kusudi lake kwetu kubwa ni haya. Na hapa ndipo ambapo tutamalizia somo. Lakini kusudi jingine ambalo Mungu anamuumba mwanadamu ni kumtukuza, to glorify God. Kila kilichoumbwa kimeumbwa ili kirejeshe utukufu kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anastahili sifa. Sio kwamba anataka sifa, hapana. Mungu anastahili sifa. Na ndio maana tumeumbwa. Kwa hiyo kusudi jingine ni to love and to have a relationship with God. Kumpenda na kuwa na uhusiano na nani? Ndio maana kwenye Mwanzo 1:26 anasema na tumfanye mtu. Kwa nini? Mungu anataka mahusiano na wewe. Halo? Na inawezekana kwenye maisha yako umejiuliza sana kwamba kusudi la mimi kuwepo ni nini? Jioni, mchana wa leo ninakwambia kwamba Mungu anataka mahusiano na wewe. Mungu hataki tu ujio wako kanisani. Halo? Tunakosea sana, tunajiingiza kwenye mitego mingi kwa sababu tumemfanya Mungu kama mganga wa kienyeji. Tukiwa na shida ndiyo tunamtafuta. Halo? Lakini tukiwa na mafanikio hatumtafuti. Tunakuja kanisani ili tukutane na watu fulani fulani. Tunakuja kanisani ili to vent off uchovu wa wiki nzima. No, Mungu anachokihitaji ni mahusiano na yeye. Na mahusiano na Mungu maana yake ni nini? Huzuni zako azifahamu. Furaha zako azifahamu. Mafanikio yako ayafahamu, lakini na kushindwa kwako akufahamu. Mahusiano na Mungu maana yake ni nini? Mahusiano na Mungu maana yake ni kwamba uzungumze naye asubuhi, uzungumze naye na nini? Omba sana asubuhi, omba sana na mchana, omba sana na jioni, Mungu hutusi. Tuliziimba sana hizo nyimbo utotoni, lakini je, tunayaishi? Mungu anataka tuongee naye mchana, asubuhi na jioni. Na nikwambie, maombi hayakudizainiwa ili wewe upeleke shida zako mbele za Mungu. Halo? Maombi yalidizainiwa ili mahusiano yako na Mungu yawe imara. Maombi yalidizainiwa ili ukue kiroho, ufanane na yeye. Maombi hayakudizainiwa kama sehemu ya, kama box la malalamiko. The purpose of life. That was an original. Lakini anasema to fulfill God's will on earth. Niko hapa mchana wa leo kukuambia kwamba wewe ni balozi wa Mungu duniani. Mungu anao ufalme. Mungu anao nini? Na dunia ni sehemu ya ufalme wa nani? Lakini Mungu anahitaji mwakilishi duniani. Na kwa sababu Mungu anahitaji mwakilishi duniani, Mungu amekuweka wewe uwe mwakilishi wake wapi? Duniani. Unajua hivi balozi anaweza kufanya chochote ambacho nchi yake haijamtuma kukifanya? Hello? Is that possible? Hivi unajua balozi ana haki yote ya kuiwakilisha nchi yake mahali alipo, si ndio? Na ni kwa nini sasa sisi hatufanyi hivyo? We are the representatives of God's kingdom on earth. Hayo ndiyo makusudi, hayo ndiyo makusudi ya asili ambayo Mungu alituumbia. Mungu alituumba kuwa wawakilishi wake duniani. Hii ndiyo original purpose. Lakini then what happened? Then sin happened. Yaani haya yote tuliyoongelea haya ni effective kwenye Mwanzo 1 mpaka Mwanzo 3 kabla ya fungu la 7. Baada ya hapo mambo yanabadilika. Hello? Sin happened. Lakini kumbuka mwanzoni, mnakumbuka tulisema kwamba kwenye essentialism kitu kinaumbwa. Tulisema kwenye essentialism kusudi lina exist ndio kitu kinafanya nini?
Kinaumbwa. Sasa dhambi imeingia duniani, mwanadamu aliyeumbwa kwa lile kusudi la mwanzo, mwanadamu aliyeumbwa kwa kusudi la mwanzo amebadilika. Kunatakiwa kufanyike kitu cha tofauti, kwa sababu mwanadamu hawezi tena kutimiza kusudi lake la mwanzo kama ilivyotarajiwa hapo mwanzoni. Kusudi linabadilika. Na hapa ndipo sasa tunakuwa na pande mbili. Kwa hiyo tunakuwa na kusudi la Mungu kwa mwanadamu kabla, kusudi la maisha ya mwanadamu kabla ya dhambi. Halafu tunakuwa na kusudi la maisha ya mwanadamu baada ya nini? Baada ya dhambi. Kabla ya dhambi ni hali ambayo tumeyasema hapo nyuma. Baada ya dhambi, kusudi la mwanadamu baada ya dhambi. Kwenye hiyo essentialism utaenda utasoma huko, ndio fungu kuu limetoka pale. Yeremia 1 fungu la 5, kabla sijakuumba na nilikufahamu na nini. Mungu anatengeneza kusudi, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu anatengeneza kusudi kabla ya uwepo wa mwanadamu. Lakini sasa dhambi imeingia duniani. Dhambi imeingia duniani na kusudi la mwanadamu linatakiwa libadilike. Kusudi la mwanadamu linatakiwa libadilike. Sasa kwa sababu ili kusudi libadilike, uumbaji ni lazima ufanyike. Uumbaji ni lazima ufanyike. Ndio maana tunakuja kukutana na Wakorinto wa pili sura ya 5 fungu la 17. Machibya, you go there.
Wakorinto wa pili
Mafundi mitambo niliwaambia ikisumbua mnanisaidia kuipeleka. Wakorinto wa pili sura ya 5 fungu la 17.
inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Naam. Tangu mwanadamu alipoingia katika dhambi, kusudi lake kuu linakuwa ni kurejea kwenye asili ya mwanzo. Halo. Kusudi kuu la maisha yangu, kusudi kuu la maisha yako ni kuishi ili uishi tena. Halo. Maisha baada ya dhambi hayana thamani kama yataishia kuwa maisha baada ya dhambi. Halo. Yaani kuwepo kwangu mimi katika hali hii ya udhambi hakuna faida kama nitaishia kwenye hali ya udhambi. Kama kaburi ndiyo mstari wa mwisho wa mimi kuishi, maisha yangu hayana thamani. Na ndio maana Mungu anafanya recreation. Anafanya recreation kwa nini? Kwa sababu purpose imebadilika, na kutimiza purpose hii mpya ya mwanadamu, mwanadamu anahitaji recreation. Anasema, nisomee tena hapo Machibya.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa nini? Ni kwa sababu ilimuhitaji Kristo aje duniani aumbe upya ubinadamu ndani yetu, uwe ni ubinadamu unaoweza kushinda dhambi, kwa sababu the purpose right now ni kuishinda dhambi ili tuishi tena. Kwa hiyo Mungu Kristo akaja duniani aumbe upya nia zetu, aondoe mioyo ya jiwe aweke mioyo ya nyama, ili tuweze kuishi kusudi la kuishinda dhambi. Kwa sababu baada ya dhambi yale makusudi ya mwanzo yote hayatimii. Baada ya dhambi haiwezekani kumpendeza Mungu. Baada ya dhambi haiwezekani kuishi kuwa mawakala wa Mungu duniani, haiwezekani. Baada ya dhambi unakutana na mbwa anakubwekea, yani mbwa. Na tuliumbwa kuwa watawala. Ni baada ya dhambi, makusudi ya mwanzo hayatimii. Kwa hiyo Mungu anataka kuturudisha kule, na kwa sababu kusudi la kuturudisha kule haliwezekani katika hali yetu, Mungu akaumba upya for the new purpose. And now the purpose I'm telling you today, kusudi ninalokuambia leo ambalo ndio natamani ufahamu leo kwa sababu ni siku ya muhimu sana kwako, the day you find out why, ni kwamba tumeumbwa, tunaishi katika dunia hii ili tukaishi tena.
Na kama tukiishia kuishi katika dunia hii, maisha yetu hayajawa na thamani. Na ndio nashangaa kuna mtu anacheza na dhambi. Hello? Why? Christ is calling us to live now ili tukaishi tena, ili tukaishi tena mbinguni. Sasa kwa kawaida, is my time. Ya, tunamaliza. Kwa kawaida kabisa, katika historia ya Biblia zimeonekana mara nyingi sana ambazo Mungu anamtajia mtu hatma. Halo, anamtajia nini? Kule nyuma nimesema Mungu anamtajia mtu nini? Mungu anamtajia mtu hatma, lakini hamuonyeshi ataifikiaje ile hatma. Halo. Kisa cha Yusufu. Utasoma kwa wakati wako. Mwanzo sura ya 37. Yusufu anaoteshwa njozi. Ya kwanza anaonyeshwa wako katika kuvuna masuke na masuke ya ndugu zake yote yanamuinamia yeye, si ndio? Lakini tena jingine anaoteshwa ndoto, anaona nyota, alafu kuna mwezi na nyota zingine zinazunguka zinasujudia ile nyota. Mungu anamuonyesha Yusufu kwamba nimeweka kitu kikubwa ndani yako. Mungu anamuonyesha Yusufu kwamba ndugu zako watakusujudia. Mungu anamuonyesha Yusufu kwamba wewe ni mtu mkubwa, lakini hamuonyeshi Yusufu kwamba anafikiaje kwenye ukubwa. Halo. Ibrahim, utaenda kusoma kwa wakati wako. Mwanzo sura ya 12. Mungu anamwambia Ibrahimu, ondoka. Niondoke niende wapi? Ondoka uende kwenye nchi nitakayokuambia. Halo. Yaani Mungu hata hajamwambia anaenda. Sio tu kwamba ondoka nenda. Bora ingekuwa ondoka, kwa mfano leo labda ondoka nenda Dar es Salaam. Yaani ondoka halafu nitakwambia. Yaani ukishaanza kuondoka ndio nitakwambia unaenda wapi. Kuna ahadi ya mema kwenye hiyo nchi anayoiendea, lakini hajaambiwa hapo katikati kutakuwa nini. Hajaambiwa hapo katikati kutakuwa kuna vita, kutakuwa kuna nini, kama ambavyo Yusufu hakuambiwa kwamba hapo katikati kutakuwa kuna kutupwa shimoni, kutakuwa kuna kuuzwa kama mtumwa, kutakuwa kuna kwenda gerezani. Hajaambiwa, ameonyeshwa tu hatima. Inaonekana hivyo katika Biblia. Lakini Elia anaambiwa na Mungu. Hivi unajua wito wa Elia ulikuwa ni mgumu sana. Elia anakimbia kutoka Israeli, si ndio? Mungu ukisoma hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 17, Mungu anamwambia aende kwanza kwenye kijito cha Kerithi, si ndio? Anaenda kwenye kijito cha Kerithi, inakuwa amani. Lakini kuna wito Elia anapewa kutoka kwenye kijito cha Kerithi, ni wito mgumu sana. Elia anaambiwa nenda Sarepta. Unaenda wapi? Sarepta sio mji wa Kiyahudi. Halo? Halafu sio tu Sarepta, nenda Sarepta katika kwa mama mjane. Halo? Tungetegemea anaambiwa labda nenda kwa mtu tajiri fulani, si ndio? Kwamba utapata chakula, utapata malazi. Mungu anamwambia inuka, nenda kwa mjane. Sio tu mjane, sio mjane wa Israeli, ni mjane wa Sarepta. Sarepta ni nchi ambayo Yezebeli anatokea. Halo? Yaani umemkimbia Yezebeli unaenda kwao. Lakini ndio Mungu amemwambia nenda. Na Elia alienda na mambo mazuri yalifanyika huko. Kwa nini ninataka tutazame hili? Ni kwa sababu watu wengi wamechanganya kusudi la maisha na mafanikio. Halo? Wako wengi ambao wanadhani ili mtu aseme ametambua kusudi la maisha yake ni lazima awe amefanikiwa. Wanadhani kwamba usipofanikiwa katika taaluma yako haujatambua kusudi la maisha yako. Wanadhani kwamba usipofanikiwa katika biashara na kuwa bilionea au milionea haujafanikiwa katika maisha yako. Wanadhani kwamba usipokuwa na afya nzuri haujatambua kusudi la maisha yako. Lakini ukweli ni kwamba kusudi kuu la maisha ni kuishi ili tuishi tena. Na tunafikaje hapo kwenye kuishi tena? Hapa katikati Mungu hajatuambia kitatokea nini. Ila tunachojua ni kwamba kusudi la maisha yetu ni tuishi tena. That is the ultimate purpose of life on earth. Kwa sababu wewe hata ukiwa bilionea usipookolewa wewe ni hasara kwa Mungu. You are a loss to him. Na Mungu hapendi hivyo na hata ruhusu hilo litokee. Kwa hiyo kusudi kubwa ni sisi tuokolewe, ila hapa katikati patakuwaje hajasema. Na ndiyo maana kuna maswali mengi ambayo tunajiuliza, mengi magumu, lakini ukweli jibu lake ni kwamba kusudi Tuokolewe. Tunajiuliza ni kwa nini tulianza safari pamoja magari mawili, gari hili wakaomba na gari lile wakaomba, wote kwa imani, gari moja ikafika nyingine ikaanguka, wote wakafa. Tunajiuliza ni kwa nini mtoto niliyempenda sana aliyeonekana kuwa na future nzuri aliugua akafa akiwa hajafikisha hata miaka 10. Tunajiuliza ni kwa nini baba yangu afe wakati ambapo ninamuhitaji sana. Hivi huyu Mungu kweli ananipenda? Hivi huyu Mungu kweli ana nia njema na mimi? Maswali mengi sana magumu. Lakini ukweli ni kwamba hayo yote yanatokea ili kusudi kuu la maisha litimie. Yanaweza yakawa ni machungu, lakini nikwambie ukweli, ili hili kusudi litimie, Mungu alimtoa mwanae. Halo. Ili hili kusudi tunaloliongelea leo la kwamba tuishi tena litimie, Mungu alimtoa mwanae wa pekee akaja. Hivi unajua kafara ya Yesu ilivyokuwa? Yaani unajitoa kutoka mbinguni kwenda kwa viumbe uliowaumba, viumbe dhaifu sana, unaenda kuwafia, unafika kwa hao viumbe, wanakutukana, wanakutemea mate, wanakusulubisha, viumbe ulioenda kuwafia. Lakini hiyo ndiyo kafara ambayo Mungu aliitoa ili hili kusudi liweze kutimia. Na kwa hiyo inawezekana umejiuliza, kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini hivi? Kwa nini vile? Jibu ninalokupatia mchana wa leo ni hili kusudi kuu la maisha yako litimie. Ni ili upate kuokolewa. Ellen White alipitia uzoefu mchungu sana alipofiwa na mtoto wake. Na baada ya hapo experience yake na misiba ilibadilika kabisa. Kimsingi Ellen White alitoa hotuba kwenye msiba wa mume wake. She was so strong. Lakini kabla ya hapo hakuwa mwanamke wa namna hiyo. Alifiwa na mtoto, alilia sana, alisononeka sana kiasi ambacho anaelezea ni kana kwamba alikuwa anaelekea kumkufuru Mungu. Na Mungu akamfunulia Ellen White makusudi kabisa, akamuonyesha katika njozi maisha ambayo huyu kijana wake aliyefariki angeyaishi endapo Mungu angeruhusu huyu kijana aendelee kuishi. Hatima ya huyu kijana kama angeruhusiwa kuendelea kuishi alikuwa anapotea milele. Lakini kwa mapenzi ya Mungu aliona yafaa huyu kijana apumzike. Ni kweli yanaumiza, lakini ukweli ni kwamba Mungu hataruhusu chochote kiingilie katikati ya kutimiza kusudi hili kuu, hata kama kinatuumiza. Kwa sababu anajua hii ni fimbo ndogo tu, litamchapa mwanangu, tabia yake itakuwa nzuri, ataishi vizuri milele. Anajua hii ni kansa inayokuwa kwenye huu mguu na nikiiacha itamuua. Bora ni ukate mguu atembee akirukaruka, lakini aishi. Mungu anajua. Anajua. Na kwa sababu kusudi kuu la maisha ni kuishi ili tuishi tena. Mchana wa leo tunaweza tukajiuliza, kwani Mungu hajali? Kwani Mungu hajali? Ukweli ni kwamba Mungu anajali, lakini uwezo wake wa kuona ni mkubwa kuliko vile tunavyotazama sisi. Wakati sisi tunaona mwanzo tulipo, yeye anauona mwisho wakati wa mwanzo. Wakati sisi tunaona ugumu, yeye anaona furaha iliyo mbele. Na ni ukweli kwamba hawezi kutufunulia yote, kwa sababu akitufunulia yote huenda tusiyabebe. Akitufunulia yote huenda tusiendelee na hii safari. Anatuacha tuwe katika giza, atuongoze hatua kwa hatua mpaka pale tutakapofika. Ikiwa umepitia uzoefu mgumu katika maisha yako na ulijiuliza sana kwamba kwa nini Mungu, swali gumu sana ambalo watu tunajiuliza, kumbuka kwamba ni kwa kusudi kuu la maisha kutimia katika maisha yako. Hunijali Yesu wangu, hujitwika huzuni, siku za uchovu hunibeba ni huru. Ninakutia moyo mchana wa leo kwamba Yesu anakujali. Anaona hiyo biashara ambayo inaelekea kufa, anaona huo ugonjwa unaokusumbua, Anaona huo msiba uliokuumiza sana. Anaona hiyo taaluma ambayo ni kana kwamba inaning'inia kwenye uzi. Anaona, na sio tu kwamba anaona, anajali pia. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 36 fungu la 26 mpaka 27, Ezekieli anasema niumbie moyo mpya. Yesu anasema nitafanya mpya moyo ndani yenu. Nitaondoa moyo wa jiwe na kuwapatia moyo wa nyama. Mungu anahitaji kutuumba tena. Mungu anahitaji kufanya creation mpya ili tuweze kutimiza kusudi la maisha haya. Lakini katika Zaburi sura ya 51 Daudi anasema uniumbie upya, uniumbie moyo mpya ndani yangu. Moyo unaoweza kukubali kukosolewa. Moyo unaoweza kukubali kwamba hii ni dhambi, na kwa sababu Biblia imeitamka kwamba ni dhambi, hakuna mjadala, hii ni dhambi na inatakiwa kubadilika. Moyo ambao upo tayari kusikiliza sauti ya Mungu hata kama itapelekea katika gharama. Moyo ambao upo tayari kuchukua gharama yoyote ya maisha, endapo itakuwa ni mauti, endapo itakuwa ni magonjwa, endapo itakuwa ni kufeli, lakini kwa kusudi la ukombozi. Mungu anataka kufanya moyo huo ndani yako. Na nikuite mchana wa leo, liwe ombi lako kama lilivyokuwa kwa Daudi kwamba Bwana uniumbie moyo mpya ndani yangu. Kwa sababu hilo ndilo kusudi. Itakufaidia nini kama ukiwa bilionea ukakosa ufalme wa Mungu? Sisemi usiwe bilionea, lakini itakufaidia nini kama ubilionea utakupeleka upotevuni? Itakufaidia nini kama ukipata GPA ya 5 halafu ukaukosa ufalme wa Mungu? Itakufaidia nini? Itakufaidia nini kama utawaona watoto wako mpaka wanazeeka halafu wote watapotea? Itakufaidia nini? Mchana wa leo nikutie moyo kwamba mwambie Mungu, ninahitaji nguvu mpya ndani yangu. Kwa sababu kwa kweli inaweza ikawa ni rahisi kuzungumza, lakini ikawa ni ngumu sana kutenda. Kwa tumwambie Mungu mchana wa leo kwamba aumbe moyo mpya ndani yetu. Moyo utakaokubaliana na mapenzi yake. Moyo utakaokubali process ya kubadilishwa. Moyo utakaokubali kuenenda sawa sawa na mapenzi yake, utakaokubali kubeba machungu kwa ajili ya ukombozi. Na ikiwa ni mapenzi yako mchana wa leo kwamba Mungu kwa kuwa amekukumbusha siku ya leo kusudi la uwepo wako katika dunia hii, akutie nguvu kwamba utembee katika hilo kusudi pamoja na changamoto zote zitakazokuja. Unaweza kusimama na mimi. Unijali Yesu wangu, ujitwika huzuni, siku za uchungu Yesu unibeba ni burudike. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa rehema zako. Tunakushukuru kwamba ni mapenzi yako kwamba mchana wa leo tuisikie sauti yako. Tunakushukuru kwa kuwa umenena nasi juu ya kusudi la maisha. Tunakushukuru kwa kutukumbusha kwamba una plani, una mpango wa kuturejesha katika kusudi la mwanzo, kukupendeza, kuitawala dunia, kurudisha sifa na utukufu kwako. Lakini kwa sababu hilo haliwezekani katika hali yetu ya udhambi, umeandaa mpango mpya wenye kusudi jipya kwa ajili ya maisha yetu, kwamba tuishi ili tukaishi tena. Lakini kuishi ili tukaishi tena, Baba, kuna gharama kubwa mno mno, na kwa kweli kuibeba ni kuchungu sana, kwa sababu ziko nyakati itatuhitaji kupoteza tunaowapenda. Ziko nyakati itatuhitaji kuingia kwenye matatizo makubwa ya kiuchumi. Ziko nyakati zitatuhitaji kuingia kwenye matatizo makubwa ambayo hata hayaelezeki. Lakini kwa sababu ni mapenzi yako Baba, kwa sababu ni kusudi lako kwamba tuishi tena, tunakuja mchana wa leo tukiomba ututie nguvu. Tunakuja mchana wa leo tukiomba Baba utusaidie tuweze kuitembea njia hii, hata kama sio rahisi, hata kama ni ngumu sana, utusaidie Baba tuweze kuitembea.
La, la, si njia rahisi. La, la, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, magumu hatarai. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa utarahisisha mapito. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa japokuwa njia ina miba, utatembea na sisi, utatushika mkono, utatufikisha salama. Na kwa kuwa ni mapenzi yako kwamba tuishi tena, sisi nasi tunajikabidhi mikononi mwako Baba, utuwezeshe kuishi tena. Tunakushukuru kwa ahadi yako, tunakushukuru kwa mapenzi yako, tunakushukuru kwa kuwa utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.
Mungu akubariki PrayGod Longo. Na hapa ndipo tunafikia mwisho wa ibada kwa hivi punde, na niwakaribishe kwaya ya vijana kwa ajili ya wimbo. Badala ya hapo tutapata ombi. Kwaya ya vijana, karibuni.
Tunapokuwa tunatawanyika, niwakumbushe kurudi kwa ajili ya vipindi vya mchana. Tutaanza saa 10, kusudia kuwepo pia.